Tumekutana hapa leo katika hafla yetu hii ya kupokea mabehewa 14 kati ya mabehewa 59 ambayo tutatumia kwenye reli yetu ya kisasa ya SGR. Gharama ya mradi wote huo, mabehewa yote 59 yamegharimu takriban shilingi bilioni 128 za Kitanzania. Tumepokea haya ambayo ni ya daraja la tatu, yatakuja mengine kwa ajili ya business class na yatakuja na mengine, na kila hatua tutakao tutakwenda tutakuwa tunawalika. Kama nilivyosema pale, haya ni mabehewa. Mabehewa hayawezi kwenda yenyewe, yanavutwa na kichwa kinachoitwa kichwa cha umeme. Sana vile vile tumeagiza vichwa vya umeme kwa ajili ya kuvuta mabehewa haya. Na kwenye treni za umeme kuna vichwa vya aina mbili, vya aina tatu vya kuvuta. Cha kwanza ni kichwa tunaita electric locomotive, ambao kazi yake ni kuvuta mabehewa ya namna hii. Kichwa cha pili tunaita electrical multi-unit, ambacho kichwa chenyewe kimeungwa na mabehewa pamoja. Kunakuwa na mabehewa mawili ama matatu yanaungwa pamoja. Kichwa cha tatu ni kichwa ambacho kinatumika mahususi kwa ajili ya high speed trains, treni ambazo zinakwenda kwa spidi kubwa. Kwenye utaratibu wa treni za umeme, treni inayokwenda spidi zaidi ya 200 tunaita high speed train. Zile treni ambazo ziko chini ya kilomita 200 kwa saa tunaita treni za kawaida. Treni yetu ya Tanzania ni treni ya umeme ya kawaida, inakwenda kilomita 160, sio high speed train. Kwenye Afrika sijui kama kuna nchi iliyokuwa na high speed train, sikumbuki. Morocco, nimeambiwa ni Morocco tu peke yake, kilomita 320, lakini nyingine zote ni treni za kawaida. Na ukijenga high speed train, gharama yake inaweza kuwa mara 4 ya treni tunaojenga sisi Tanzania. Ni ghali. Sasa kwa vile watu wasiwachanganye wananchi, watu wasiwachanganye wa Tanzania, watu waeleze ukweli kazi nzuri inayofanywa na serikali. Watu wanaeleza vitu ambao wao wenyewe hawajui. Hawajui. Mtu anachukua picha anakwambia treni inayokuja ni hii hapa, anachukua na picha ya kichwa cha treni cha high speed train ya Korea. Huwezi kulinganisha hivyo, sio sahihi. Hata Korea wenyewe wanatumia mabehewa kama haya kwa baadhi ya njia. Kuna njia ambazo zina kilomita 630 pale wanatumia high speed train, lakini kuna kilomita nyingine zilizobaki wanatumia matreni mabehewa ya kawaida. Sasa ninaomba kwamba tusiwachanganye wa Tanzania, tueleze kazi nzuri. Nyinyi wote ni mashahidi, mmeingia hapa. Hii ni daraja la tatu, lakini hali yake ni mzuri sana. Kwa hivyo naomba na nyinyi muende mkapeleke ujumbe sahihi kwa wananchi. Msiende na nyinyi kuanza kukaa na kuedit na kufanya mambo ya ovyo. Tumieni simu zenu kujielimisha. Msitumie simu hizi tulizonazo za viganjani kuwapotosha Watanzania, sio sahihi.